Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani, ama baada ya salamu na kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimwendee mtume wa umma nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni kwa mara nyingine tena tunaendelea kusema, kwa sababu tumesomea kusema, ni lazima tuseme, na tunasema yanayotakiwa kusemwa kwa nyakati. Sasa kabla sijasema yanayotakiwa kusema, leo nianze na Wakristo, kwa sababu nimeona wana comment sana. Kesho nitazungumza watu wengine. Leo naanza na Wakristo. Unajua hata matatizo haya ya ushirikina, maandamano yanatokana na husda, hasad, kisokolo kwinyo, roho mbaya. Ndio chanzo cha matatizo yote duniani. Kwamba kuna kundi la watu limeshajiwekea utaratibu kwamba wao ndio wanafaa wawe hivi, wengine wawe hivi. Yani wao ndio VIP. Ndio shida. Sasa mimi wanapata shida kuonekana kwamba ninapo hata kufundisha dini yangu, dini ya Mwenyezi Mungu, Mkristo yeye anakuwa kimbelembele kunijibu. Mimi wanapata shida sana. Msifikiri napokaa kimya kutokuwajibu Wakristo mimi ni mjinga. Mimi najua ya kuwajibu. Sasa wacha leo niwajibu, nikuelezeni. Mmoja amecomment jana anasema mambo yote kwa Yesu yanawezekana. Uongo. Kwa Yesu haiwezekani chochote, na hata sikukuu ya Pasaka mnaotarajia kwenda mwezi wa Kwaresima ni uongo. Na mmelazimisha niseme, sasa nasema. Na mimi nilikuwa Mkristo kweli, nimesilimu na nimeusoma Ukristo na ujua, Bible College nimekwenda, naijua Biblia nje ndani. Sasa leo nataka niseme, niguse kidogo, kwa sababu mmenichokoa wenyewe. Huwa hatupendi kuwa kila siku tunasema haya, lakini mnalazimisha. Sasa wacha tuseme. Mmoja anasema kwamba Mwaipopo uongo, kwa Yesu ndio inawezekana. Nimezungumzia mada kuhusu uchawi na leo tutaendeleza kuhusu uchawi. Lakini naanza kuambia Wakristo kwanza, kwa mujibu wa Biblia yote hakuna andiko hata moja linalosema Ukristo dini ya Mungu, Wakristo mtakwenda mbinguni. Hakuna. Kama lipo nionyesheni. La pili, Biblia yote haisemi Yesu Mungu. Sasa Yesu atakuwaje Mungu na ataweza nini? Ukisoma Yohana 17 mstari wa 3, sikiliza, nataka nikuonyeshe kwamba Bible iko kichwani. Biblia Yohana, ukiisoma Yohana 17 mstari wa 3, Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Anayetumwa na Mungu, kwa mtu mwenye akili uliyekwenda shule, anaweza akawa Mungu? Sina maana Wakristo wote, baadhi ya Wakristo mna matatizo na hamkusoma. Ni watu mnaobuluzwa tu. Waislamu sio wajinga kwenye imani namna hiyo. Waislamu watakuwa na matatizo huko, lakini kwenye imani Waislamu ni watu wenye akili nyingi na wenye maarifa. Na ndio maana Waislamu hata shehe akileta mambo ya uhuni wanampinga, kwa sababu dini sio mali ya shehe, na shehe akipingwa na waumini ana cool down, anarudi chini, anakuwa mpole. Nyinyi mnapelekwa kama ng'ombe wanavyoingizwa ndani ya zizi. Nisikilize sasa, ndio unaweza kufunguka. Huyo Yesu uliyetuambia jana kwamba kwa Yesu yote inawezekana, kwa Yesu hakiwezekani chochote. Yesu kwake angekuwa anawezekana kila jambo. Alipowekwa msalabani kwa imani ya Wakristo, Yesu alisulubiwa, alilia akasema hivi, Eloi Eloi lama sabachthani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Ni lugha ya Kiebrania hiyo. Mmeandika wenyewe katika Biblia. Ni lugha ya Kiebrania. Yesu alilia akasema Eloi Eloi lama sabachthani. Akasema maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa Yesu angekuwa Mungu alikuwa anamlilia Mungu gani tena? Kama yeye ni Mungu, kwake yote yanawezekana. Watu wakiwa na majini wakimbilie kwa Yesu, sio kwa Mungu. Mbona na yeye mwenyewe alishindwa kujiokoa pale msalabani? Kwa nini alishindwa? Kwa ni mambo mnatengeneza ya propaganda, na ndio chuki inaingia kwangu na kwenu. Baadhi ya Wakristo mna chuki sana Mwaipopo, kwa sababu anaujua Ukristo na anakuvueni nguo hadharani, na sina tabia kutafuna maneno. Ndipo mnajenga chuki kwangu. Chuki ni hiyo tu basi. Kwa sababu kwa nini mnanichukia? Hatusali, hatushiriki imani moja. Na ndio maana tu nikitamka jamani tuchangie Waislamu, tuchangie tukafanye mkutano, mnatia maneno, oh, unataka hela, unataka hela. Kanisa gani linaendeshwa bila hela? Nikuulizeni.
Tena kanisani kutoa sadaka ni lazima kabisa, lazima. Ukitaka utatoa, usitaka utatoa. Na kama kushiriki baadhi ya michango, ukifa uzikwi. Kwani unafahamu mimi sijui Ukristo? Na ujua. Haya, Waislamu lini walifanya hivyo? Muislamu akiwaambia Waislamu wachangie sadaka, anawaambia tu wakitoa sawa, wasipotoa shauri yao. Lakini huduma za kiimani Waislamu watapewa wote. Akifa tutazika. Inaonyesha Ukristo sio njia ya kumfikia Mungu, ni kampuni za wazungu. Mlitaka tuyaseme haya tu, huwa tunayakalia kimya, sasa tunayasema. Na hata hiyo Pasaka ukizama dipsi, unakuta Pasaka sio sikukuu ya kufa na kusulubiwa Yesu, ni uongo. Kwa mujibu wa Biblia, Pasaka ni kondoo, ni mnyama aliyekuwa akichinjwa kuliwa siku ya Pasaka. Pasaka ilikuwepo, tutakuja kusoma hii mada, kabla ya Yesu kuwepo. Na Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi. Walikuwa wanakula mikate isiyotiwa chachu, yani isiyotiwa amira, mikate ya kuokwa. Na wakichinja mnyama kama ni mbuzi na wanakula bila kuvunja mfupa. Ile ndiyo Pasaka. Lakini Pasaka sio kufa wala kusulubiwa Yesu, ni uongo. Na Qur'ani imethibitisha kusoma sura Nisa, sura ya 4 aya 157 kama sikosei. Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsulubu, ila walibabaishwa mtu mwingine. Nyinyi mnalazimisha. Sasa tufuate Ukristo au tufuate maandiko ya Mungu? Na ndio chuki inaanzia hapo kwangu Mwaipopo, ndipo inapoanzia. Mnajua nikipewa sapoti mtavuruga Ukristo, nitakuwekeni kitumbua mchanga. Huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli. Na hata hiyo debate tuliyoandaa ndio tunataka tuje tuseme. Nakwambieni ukweli. Sasa mtu ambapo mimi naeleza mambo yangu ya dini anakuja ananieleza na lugha za uongo kwamba oh, kwa Yesu ndio inawezekana, kwa Yesu ndio inawezekana. Ni mambo ya uongo. Ni mambo ya uongo, mnatengeneza skendo. Na wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, kama Ukristo ungekuwa ni dini ya Mungu, Mwaipopo nisingetoka. Hakuna Mnyakyusa ambaye sio Mkristo kindakindaki. Wahubiri wakubwa wote nchini na waimba kwaya ni sisi Wanyakyusa. Sasa wewe ukajiuliza, nitoke kwenye dini nyepesi kama hiyo kwa kutafuta nini? Ukimtaja Mwamposa ni Mnyakyusa yule. Mzee wa Upako ni Mnyakyusa yule. Kina Mwakasege Wanyakyusa wale. Yule dada yangu nani Mwaipopo anaimba kwaya ni Mnyakyusa. Yaani uwezi katika mikoa ambayo ina makanisa mengi kwa Tanzania nzima ni Mbeya. Katika mkoa ambao una makanisa mengi na Wakristo wengi na wanajua Kristo ni Mbeya. Ndio mimi nilikuwa kule na ndio kabila yangu. Sasa wewe uje tukatonta, umekurupuka huko, umeshiba nguruwe, oh, kwa Yesu yote yanawezekana. Yanawezekana yepi? Yepi yanawezekana kwa Yesu? Kitu gani kinaweza kikawezekana kwa Bwana Yesu wakati Yesu mwenyewe alishindwa hata kujiokoa msalabani? Acheni maneno ya kuwa mnachomeka chomeka. Ukristo si tunaujua, tena tunaujua kweli kweli, ila hatupendi kila wakati kwa tunafanya challenge kwenye vyombo hivi. Hatupendi kuwa tunaweka challenge. Ni uongo mtupu tu, uongo uongo umetengenezwa. Uislamu ni dini iko wazi, iko opening kabisa, iko wazi. Kwa hiyo nimesema hiki kama kisusio. Sasa kesho na kesho kutwa nitakuja nifunguke nieleze uongo wa Ukristo. Ndio maana nasema oh, kwa mchungaji, oh, kwa mchungaji. Unafikiri nilikuwa kilaza? Mimi sikukalia benchi. Mimi naujua Ukristo kweli kweli. Na ndio taaluma yangu. Tena bora kwenye Uislamu mashehe wanaweza kunirekebisha, sio katika Ukristo. Hata wewe Mkristo unakaa kwenye benchi kusikiliza kwaya, huwezi ukanirekebisha mimi katika Ukristo. Na ujua baba wa Ukristo Katoliki mpaka madhehebu ya chini Protestant, yote nayajua. Na kila wingi wa dhehebu dunia naweza nikakutajia. Katoliki wako kadhaa, Moravian wako kadhaa, Anglican wako kadhaa, Lutheran wako kadhaa, nani wako kadhaa, naweza nikakutajia mpaka idadi yao kidunia na kitaifa. Sijui niambie wewe Mkristo katonda unakalia kwenye benchi, Umeshiba kitimoto huko unasubiri kula Pasaka sikukuu ya uongo, uje uniambie mimi. Yesu anaweza kawa Mungu kweli? 2:21 Luka, kasome Luka yako 2:21. Inasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Sasa Mungu anaweza akatahiriwa? Yesu Biblia inasema alitahiriwa. Alikamatwa akakatwa, alitahiriwa. Mungu anaweza akakatwa akatahiriwa? Hivi nyinyi Wakristo ndio usomi huo, ndio elimu hiyo? Acheni kwa mnachanganya watu, wacha tukwambieni. Tunakwambieni ukweli. Si mnajua kuchonga, tunakuelezeni ukweli, sio Wakristo wote, baadhi. Sasa tunapoeleza mambo yetu, acha kuwa na chokoa chokoa. Oh, yeye kwa Yesu, yeye kwa Yesu, kwa Yesu. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, jana nimezungumzia ukweli wa haya mafuta. Na mimi nazidi kuleta ushahidi. Leo nitatoa ushahidi wa aya na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hasadi iko. Mafuta haya Waislamu yanawasaidia watu wengi sana, wengi wenye maradhi mbalimbali ya kishirikina, ya kichawi. Sababu si kila mtu anaweza akajua namna ya kujikinga dhidi ya uchawi kwa kutumia Qur'an au kutumia dua. Sasa mafuta haya yanawasaidia watu wengi. Hii ni zaituni. Haya sio yale mafuta yanayouzwa na wachungaji kwa janja wajanja. Hii ni zaituni original. Na ndio maana wanajua Wakristo kwamba mimi najua, na nitakuja kuonyesheni hapa miujiza inayotumika. Mimi naweza kufanya miujiza hapa na nitarekodi kesho kutwa inshallah biidhnillah. Kama tukitaka hela kufanya ulaghai na utapeli tunaweza. Naweza kugeuza maji yakawa damu. Na nitakuonyesheni hapa siku moja, kesho kutwa nitafanya. Maji yanakuwa damu. Na ninaweza nikatengeneza mafuta nikayawasha moto, nikawasha moto hapa hapa bila kibiliti, bila chochote, na watu wajanja wajanja. Tunaelekea, hatupendi kuyasema haya. Tumekuja katika dini ya haki, tunataka tuwe wa kweli ili Mungu akatulipe pepo. Hatupo kwenye dini kwa kutafuta watu watusapoti. Tupo kwenye dini tukapewe malipo mema. Mwanadamu ana vituo anavyovipitia na vituo hivyo ni hatari. Kituo cha kwanza akiwa tumboni kwa mama yake, pale haihesabiwi. Kituo cha pili ni duniani, unahesabiwa. Kituo cha tatu ambacho ni hatari zaidi, kaburini. Subhanallah, kaburini ambapo Mtume anaeleza usiku wa kwanza wa kaburini, wallahi ni usiku mzito sana, ambao unalala wewe mle, hakuna AC, hakuna feni, hakuna hata umeme. Unalala wewe peke yako, utakutana na viumbe ambao hujapata kuwaona toka umeishi duniani. Usiku wa kwanza kaburini, uogopeni. Muislamu, unashindwa kuiogopa haya ukafuata wao makatonta. Nafasi ya mwisho ni siku ya mwisho ya kiyama, kisimamo. Ndio siku ya judgment ya Mwenyezi Mungu, ima janna ima moto. Na inshallah Ramadhani inakuja, Mungu akutupokelee funga zetu, atuingize peponi kwa huruma yake. Kwa tunayafanya haya ili Mungu atuongoze tusiingie katika tabaka hizo za adhabu hizo za kaburini. Sisi tunaujua dini ya Mwenyezi Mungu, japo kwa sio wanavioni, lakini tunajua kila alichotujalia Mungu kijua, lazima tukitendee haki. Sasa mafuta haya mabwana ni tiba kubwa sana kwa watu wenye matatizo ya kishetani, sihiri na maradhi mengineyo. Maradhi mengineyo yoyote yanaweza kumsaidia sana. Na mimi siuzi mafuta, natoa mafuta kwa mtu mwenye matatizo. Mtu ambaye au usiku analala ndoto za kutisha, akifanya kazi yake apate pesa, akipata pesa haikai, anaota anafanya tendo la ndoa, akijaribu tendo la ndoa anashindwa. Maumivu makali ya kichwa, mwili wote kuwa unauma, migogoro isiyopungua, nuksi, mikosi na mabalaa, hazai watoto, mtoto wa kike haolewi wala kai na mume wala kai na mke mwanaume. Haya yote ni mambo ya kishirikina, na uchawi upo na sihiri ipo na kijicho kipo. Tutasikia hapo kwenye vitabu, sio mimi, vitabu vya dini ya Kiislamu vina leo vinatuongoza. Jambo lingine, na wale watu wenye kisukari, pressure, tezi dume, vidonda vya tumbo na wenye mgoro, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ukifanya utafiti katika dini ya Uislamu hakuna kinachoshindikana ila kuumba mtu tu na kurejesha nafsi ya mja, ambapo muda wake ukifika utashindwa, lakini mambo yote unaweza kuyafanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa watu wengi nikisema haya mafuta wanafikiri uongo. Hebu tuwekee kidogo hapa. Leo nilikwenda pale kwa dukani, jamaa yangu alikuwa ameniita, ametoka nje kwenda kuchukua mafuta ya zeituni. Naomba watu wote wayaone, na hiyo asali ya Yemen.
Unaweza ukaingia hata kwenye mtandao, madaktari bingwa duniani wanakubali kwamba asali ya Yemen ndio asali bora duniani ambayo ni tiba, na wameeleza vizuri. Unaweza kwenda hata kwenye mtandao, kwenye Google, nenda ka Google tu, nenda ka Google tu, utaona hiyo asali. Bona sasa kikopo kama hiki cha asali ya Yemen hiki hapa, ngoja tukuweke kidogo. Kama hicho ulichowekewa hapo ni shilingi 150,000, milioni 500 hicho kikopo hapa Tanzania. 150,000 ni kama robo lita au nusu lita tu. Hiyo ni asali ya Yemen, ndio asali hasa ambayo ni dawa. Kwa sababu gani? Kuna vifaa, kuna material ambayo nyuki wa Yemen wanachukua na wanaiweka kwenye mapango ya milima. Sasa asali hiyo Afrika hakuna. Sasa ukimwambia mtu oh, uongo, hiyo hapo. Acha hiyo ndugu yangu Muislamu. Mafuta ya zeituni unayaona hapo, hiyo ndio zeti pure, wallahi billahi tallahi. Hiyo zeti pure. Chupa hiyo ya zaituni hiyo ni nusu lita. Hiyo nusu lita ni shilingi 200,000. 200,000 hiyo. Na kama ukapata bahati ukawa unakunywa nusu kijiko hayo mafuta asubuhi ya zaituni, unajipaka, shekhe, maradhi yote mwilini yanakuisha. Na ukawa unakula asali hiyo ya Yemeni, kwanza ladha yake tu, shekhe, unaweza ukaishi bila kuugua maradhi yoyote na watu kushangaa. Uwe na uchawi mwilini, uwe na maradhi ya kibiolojia, utashangaa mwili wako wote unakaa vizuri. Tatizo watu kutokufuata taratibu, kujifanya watu wanajua na hawajui chochote. Shida tu ndio iko hapo. Na utafiti wa Islam na sisi baadhi yetu hatufanyi. Sasa tukifunga kwenye chupa kama hizi, tunampatia mtu mwenye matatizo ya chupa moja kwa shilingi 20,000 ya Kitanzania. Tunaweza kutumia popote. Sasa usije ukadanganyika kwamba chupa moja, kuna mtu ana matatizo anaweza akatumia chupa moja, chupa mbili mpaka chupa tatu. Inategemea tatizo lako nini. Ndio maana nikasema hivi, mtu yoyote mwenye matatizo hayo anipigie simu kwanza, anieleze. Mimi siuzi mafuta kama kuuza mafuta watu wakatumia. Nauza mafuta dawa ambayo ni dawa. Unanipigia simu unaniuliza, shekhe, mimi nakata kadha, yatanisaidia? Ndio nakupa utaratibu. Nafikiri nimeeleweka. Sasa kabla tujaenda mbali, hebu kwanza tuanze kusikiliza kitabu hiki cha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani tunavyoelezwa husuda ilivyo, kijicho kinaweza kikaleta madhara gani. Nisikilizeni vizuri, haya maneno sio ya kwangu, usinilaumu mimi. Mimi nimesilimu, vitabu hivi ni vya dini, vimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, vimetafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza, tunatafsiri sisi kwa lugha ya Kiswahili. Na kama hadithi hii nimetengeneza mimi, basi Waislamu wote mnaona, angalia, nitumieni comment, semeni Mwaipopo acha uongo, kwa sababu Uislamu sio dini yangu wala yako. Nikienda ovyo nirudisheni katika haki. Soma mwalimu.
Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kijicho ni hakika kupatwa kwa mtu,
Mtume anasema kijicho ni hakika kabisa mtu kinaweza kikampata.
na lau kama kisingelikuwa kitu kinaweza kuitangulia kadari,
Sikilizeni maneno ya Mtume. Mtume anasema na kama pasingelikuwa na kitu chochote duniani kinachoweza kuitangulia kadari ya Mwenyezi Mungu, yani kadari neno la Kiarabu, mpango wa Mwenyezi Mungu,
basi kijicho kingalitangulia.
basi kijicho kingetangulia hiyo kadari. Angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kama kuna kitu ambacho kungelikuwa na kitu ambacho hakiwezi kuitangulia kadari ya Mungu, basi kijicho kingeitangulia kadari.
Na atakapotakiwa mmoja wenu aoge.
Atakapofikwa na kijicho anatakiwa huyo mtu akoge. Sasa hapa kukoga ndio nataka niwaeleze Waislamu. Kuna mtu akipewa maji ambayo amefanywa kisomo cha ruqya akakoge ili kuondoa husuda na kijicho mwilini mwako. Baadhi ya watu wanasema unaona sasa ameanza kukogesha watu, wanakogesha madawa. Mtume ndio anasema hapa. Soma andiko.
Imepokelewa hadithi kutokana na Aisha radhiallahu anha amesema,
Hiyo ni hadithi imepokelewa kutoka kwa mama wa Waislamu, radhi za Mungu ziwe juu yake, Bi Aisha.
alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam
Alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu.
akimwamrisha mtu mwenye kijicho
Akimwamrisha mtume mtu aliyefanyiwa kijicho
atawadhe kisha aoge kutokana na maji hayo mwenye kuathirika na kijicho.
atawadhe kisha akoge kutokana hayo maji yaliyofanyiwa kisomo au dua, au maombi kwa lugha ya Kiswahili. Hayo maji yanawekwa kwenye chombo, akoge alafu atawadhe kwa ajili ya mtu aliyefanyiwa na kijicho. Endelea.
Kwa mujibu wa hadithi hizi mbili,
Kwa mujibu wa hadithi hizi mbili,
mwenye kupatisha kijicho na atakapofanya hivyo,
atakayefanya hivyo aliyefanyiwa kijicho,
basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuathirika na kijicho baada ya kupata maji hayo ataondokwa na hayo madhara ya kijicho.
Mtume wa Mungu anasema sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mungu anasema mwenye kupatwa na kijicho akaenda kwa shekhe akaweka maji kwenye chombo, shekhe yule akafanyia kisomo cha kisheria, akafanyia dua, akampa, akakoga na akatawaza na akanywa kidogo yale maji, huyo mgonjwa wa kijicho kinakwisha. Watu wengi Waislamu hatutaki kufuata taratibu za Qur'an na Sunna, tunakuwa na mikakati yetu pembeni, na jamii imeharibika, kila kitu ukisema wewe kusoma. Jamani, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanywe na wanavyuoni na kuna vitu vinatakiwa hata kila Muislamu anaweza akavijua tu, ni vitu simple. Mfano, hivyo ndio kuniambia kwamba wewe Muislamu ukisimama ukisema jamani acheni kuzini, alafu anasimama mtu anasema wewe unasema watu wasizini, wewe umesoma, wewe mwanachuoni, itakuwa ni akili matope. Na Mtume wa Mungu anasema kila mtu ni mchunga, na kama mchunga ataulizwa alichokichunga. Sasa wewe unachunga nini? Mpaka kwa familia yako. Endelea.
Utaweka mkono wako juu ya sehemu yenye maumivu au kichwani
Utaweka mkono wako juu sehemu ya maumivu au kichwani,
kwa aliyeathirika na kijicho,
Kwa aliyeathirika na kijicho.
na atasoma sura zifuatazo:
Sikilizeni sasa, akiwa mtu ameathirika na kijicho, unaweka mkono wako palipokuwa na maumivu au kichwani, alafu utasoma sura zifuatazo. Sura gani utasoma?
Surat Ikhlas mara 7,
Surati Ikhlas mara 7, ina aya 4 tu kama sikosei. Kul hu Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utaisoma mara 7.
Suratul Falaq mara 7,
Surati Falaq utaisoma mara 7.
Suratul Nas mara 7.
Surati Nas mara 7.
Njia ya tatu ya kutibu kijicho:
Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas mara 7.
chukua chombo kama vile sufuria au beseni, weka maji kisha somea hayo maji
Unasikia habari ya Mtume anavyosema chukua chombo au beseni, weka maji, somea hayo maji.
hali umeyainamia na upepo unaotoka mdomoni uyafikie hayo maji.
Hali umeyainamia, upepo unaotoka mdomoni, na maana ile nani ya Qur'ani iwe inapiga yale maji.
Dua zote ambazo zimetajwa pamoja na hizo sura tatu, yani Ikhlas, Falaq na An-Nas, zote pamoja na dua rudia mara tatu, kisha hayo maji mwagie mgonjwa wa kijicho kuanzia sehemu ya nyuma ya kichwa kwa mkupuo,
Sasa hayo maji ukisha kuyasomea na dua ukayafanyia, mwagie mgonjwa nyuma ya kichwa huku, unaanzia kumkogeshea huku nyuma ya kichwa kwa mkupo, baadaye unamwagia maji yote. Sasa ukifanya hivi kwa Muislamu atakwambia wewe mshirikina. Tatizo lipo kwa watu katika dini yetu, kumekuwa na kila mtu anasema, Waswahili wanasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Huyu anaeleza mambo haya ni Mtume, sio Mwaipopo. Kama unampinga, mpinga Mtume. Leo mtu anataka ajue kama umemfanyia kisomo au dua ya kweli, umsomee dua masaa 6 mpaka jasho linakumwagika. Ndio anasema kweli fulani kaomba dua, hii dua mjarabu. Shehe nani anakudanganya? Piga mwadhateni tu, kama una yakini, una tauhidi sahihi, wallahi mgonjwa anapona. Yasomee maji mpe anapona. Leo Waislamu bako wanahangaika maskini. Na hizo huduma zote bahati nzuri kwenye kituo chetu tunafanya, alhamdulillah. Endelea. Endelea mwalimu.
kisha mwagie kichwani kwa mkupuo na enee mwili mzima, inshallah atapona.
Unaona Mtume anasema kisha mwage kwa mkupuo, inshallah atapona mgonjwa. Maliza, imesha. Unaona bwana, habari ya mgonjwa. Sasa leo hii ndugu zangu wa Kiislamu, pakionekana Muislamu anatoa maji, Waislamu wameshindwa kutumia maji ya kisheria, na wao wanatengeneza eti maji ya upako, mara yawe mekundu, yawe mara meusi. Kwa nini uweke vilonjo kwenye dini? Kwani Mtume hakujua kama maji ya upako yageuze yawe ya mekundu? Mtume hakujua paka maji yafanya ya meusi? Ni maji haya haya ya kunywa. Na kama huwezi kusomea, wape watu wasome, kwa sababu kusomea hapo huwezi ukasomea maji wakati wewe mzinifu mkubwa, mlevi, mvuta bangi, mshenzi fedhuli, mwizi dhalimu. Utasomea maji hata usome mwadhateni mara 10,000, hakuna lolote, wala yazidi dhalimina ila khasara. Twende kwenye Qur'ani. Sasa nataka nikuthibitishieni kwamba Hata haya mafuta tunayosema zeituni, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyataja ndani ya Qur'ani. Soma
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na
jamani, hiyo ni sura gani? Surati Nuru ni sura ya 24 aya ya 35, 24:35 Qur'an. Hiyo tunaisoma. Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu yeye ni nuru ya mbingu na ardhi. Endelea.
mfano wa nuru yake anayoongozea waja wake
Mfano wa nuru yake hiyo ambayo ni mbingu na ardhi, anayoongozea waja wake. Sisi tunaongozwa kwa nuru ya Mwenyezi Mungu.
ni kama shubaka lenye kuwekwa ndani yake taa.
Allah anasema ni kama shubaku lenye kuwekwa ndani yake taa, ndio
Taa ile imo katika tungi,
taa ile imo katika tungi.
lile ni kama nyota ing'arayo
Tungi lile ni kama nyota inayong'aa,
inayowashwa taa.
inayowashwa taa.
Taa hiyo kwa mafuta yanayotoka katika mti uliobarikiwa wa mzaituni,
Mwenyezi Mungu anasema tungi hilo linawekwa mafuta ya mzeituni, mafuta haya yanang'aa. Mafuta haya yanatoka kwenye mti uliobarikiwa, mti wa mzeituni ndio mafuta haya. Sasa kwa akili yako, kama Mungu anasema mti huo umebarikiwa, wewe bado unatilia mashaka, wewe kichwa chako kiko sawa sawa kweli? Mwenyezi Mungu ndio anasema mti huo umebarikiwa, wewe bado unatia kulikoni, ina hivi maneno mengi kweli, wewe uko sawa sawa? Zeituni sio haya mnachukua yako madukani humo mengi machupa yanaitwa olive oil, ile sio zeituni. Naomba muelewe Waislamu na msiokuwa Waislamu. Haya, hata kama mtu ana maumivu makali ya mgongo, kiuno, kichwa, akachua, wallahi akachua ndani ya siku 7 mwili wake unakaa vizuri. Kwa Mwenyezi Mungu anasema taa yake ni kama tungi unaloongozea watu, sawa na mti uliobarikiwa, mti wa mzeituni. Maliza andiko.
usio upande wa mashariki wala wa magharibi.
Tena mti huo Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hauko mashariki wala magharibi wala sharqia wala gharibia. Huo mti huo ni mti mtukufu ambao miti hii iko Palestina peke yake. Hata baadhi ya nchi za Kiarabu haya mafuta ni shida kuyapata.
Ukawa unapigwa na jua sana linapotoka na linapopinduka,
Ukawa unapigwa jua huo mti na kutoka na kupinduka, na Waswahili wanasema, fasiri wa aya hii wanasema huu mti haujawahi kukaliwa shetani chini yake. Marufuku, shetani hawezi kukaribia mti. Mafuta haya ukiyapaka hata shetani wa vipi anakukimbia. Endelea.
yanakaribia mafuta yake kung'aa yenyewe, linagawa moto haujayagusa, nuru juu ya nuru.
Ndiyo. Nuru juu ya nuru. Unaona bwana, haya kufunga msafu. Unaona habari hiyo bwana? Sasa tunaposema haya mambo watukufu wa Kiislamu, ndio maana tumekuleteni leo kitu original ili watu waone. Hatusemi tunapiga debe watu waje wanunue. Narudia tena, tiba yoyote duniani sio biashara. Tiba ni huduma, ni sawa na elimu ya shule mpaka chuo kikuu, sio biashara, ni huduma. Kwa siko hapa kwa ajili ya kupiga debe uje ununue. Ila tunafanya haya mambo kuwafanya watu wamrudie Mwenyezi Mungu. Watu wanaumwa, wanaingia mpaka kwenye ushirikina, mpaka milioni inaharibika. Kama hivi leo nimetoka kutumia wagonjwa wa sukari, baada ya kuona sasa wanapona kutoka Mombasa, Kenya, watu karibuni 6 leo wamenitumia pesa na nimeshatuma kwa Tahmedi hizo dawa za sukari na wanapona. Sasa hebu twende tuisome sasa Biblia ili muone toka zamani na haya mafuta waliyatumia watu. Kwa sababu tunasema Palestina, Palestina iko jirani na Israeli, ndio wao wa Palestina wa Israeli, ndio wao wao tu wamoja. Waliyatumia mafuta haya na walikuwa wanachezewa na mashetani na majini, yametajwa ndani ya Biblia. Walikuwa wanachezewa na majini yanawaingilia usiku, majini mahaba. Watu wakatumia mafuta haya na wakapona. Tusome Mambo ya Walawi 17 mstari wa 6.
6.
Soma Mambo ya Walawi 17 mstari wa 6. Soma andiko mwalimu.
Naye kuhani atainyunyiza damu yake juu ya madhabahu ya Bwana
Na yeye kuhani atainyunyiza damu yake juu ya madhabahu ya Bwana. Endelea. Ndiyo.
mlangoni pa hema ya kukutania,
Mlangoni pa hema ya kukutania, walikuwa wakikutania kwenye mahema wanafanya ibada.
na kuyateketeza mafuta yake
Na atayateketeza mafuta yake.
yawe harufu njema mbele za Bwana.
Mafuta haya yawe harufu njema mbele za Bwana, maana mbele za Mungu.
Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini.
Wala hawatoi tena sadaka zao kwa wale majini. Watu walikuwa wanafanya ibada za kishirikina, wanatoa sadaka kwa majini.
ili yasiwadhuru. Sasa baada ya kupata mafuta haya ya zeituni, wanayateketeza, yanatoa harufu nzuri ili kuwakomoa wale majini wasiwadhuru tena, kuwaingilia, kufanya nao tendo la ndoa. Maliza andiko.
Ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Amuona bwana, habari sio? Ambao majini wanawafuata ili wafanye nao uasherati. Kwa hiyo kumbe majini mahaba, hata Biblia inawatambua walikuwepo kabla hata ya Mtume. Walikuwa kuwafuata watu wanafanya nao uasherati. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akatumia zile mwadhateni kuwamaliza majini. Huku Biblia inasema na wao kumbe, na wao vile vile Mungu katika Qur'an ameyasifu mafuta haya, na katika Biblia nao walitumia mafuta haya haya. Sasa tunamaliza andiko.
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi.
Haya, unaona Biblia inasema sheria ya kutumia mafuta haya itakuwa ni sheria ya milele kwao, kizazi mpaka kizazi, generation from generation. Sasa wewe una akili kweli uje unihoji mimi Mwaipopo? Ina maana wewe Mkristo unasema kwa Yesu inawezekana. Hawa wenyewe Biblia waliotoa iliandikwa hawana akili, wewe ndio unamjua Yesu kuliko Biblia. Wewe Mkristo ambaye jana nimeongea mada ya uchawi kutumia mafuta, unasema kwa Yesu inawezekana. Je, wewe unamjua Yesu kuliko Biblia? Hamuoni kwamba Wakristo mnajidhalilisha? Kuna vitu vingine kwani lazima wewe useme? Ukinyamaza tufike tuwezane, kwa sababu tunapozungumza haki ya kidini, acheni kuweka mambo ya mzaha. Ndugu yangu Muislamu, leo sina mada ndefu, mada itakuwa ni fupi yenye kueleweka, na nafikiri mmenielewa. Mimi ninachokuombeni, fuatilieni sana mada hii na muendelee kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV, na kuna TikTok yetu utatufuatilia kwa vipande vidogo vidogo ili upate faida kubwa ukiwa umetulia nyumbani kwako, ofisini kwako, dukani kwako, kazini kwako, popote. Na yoyote atakayehitaji huduma hizi, narudia, hatufanyi uchawi. Utafanya, tunatuma mafuta yetu mpaka nje, na watu mmekuwa mnafanya mambo ya ajabu, na nitaonyesha miujiza siku moja hapa kesho kutwa inshallah, Mungu akijalia. Nikuonyesheni maji yanakuwaje mekundu. Naweza nikageuza maji yakawa damu, au nikawasha moto hapa hapa na watu mkauona moto, na nitaonyesha. Sasa hatupendi kufanya hayo. Watu wamekuwa wakifanywa mambo ya usanii, utapeli wa hali ya juu, kwa sababu utapeli huo mnaukaribisha nyinyi wenyewe Waislamu na msoko Waislamu kudanganywa. Ukiwa na tatizo la kisukari, presha, tezi dume, vidonda vya tumbo, tutakutumia huduma yetu popote ulipo duniani. Na ukiwa ndani ya Afrika usitupigie kwa kutumia WhatsApp. Piga kwa simu ya kawaida, ni hiyo hapo. Ukiwa nje tumia WhatsApp. Mimi niseme mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Upande